Haki ya Mungu, hii ndio nyumba yenye nilikuwa natumiwa ikijengwa. Ile nyingine hadi sijaitumiwa. Hata sijaionyeshwa. Ile sijaionyeshwa. Na ndio maana ulikuwa unaona nikiwa na wasiwasi.
Hujawahi onyeshwa vipi? Wewe picha zenye ulikuwa unatumiwa ni picha aina gani?
Ni za hii nyumba. Kutoka chini hadi juu. Ile sijaitumiwa.
Lakini ulikubaliana kuwa pale ni kwako.
Lakini nilikuwa ndio kwangu.
Ndio kwako.
Huko ndio penye majina yangu iko.
Haya, wacha tuingie ndani.
Title yangu inasoma huko.
La pili,
Mie picha za uongo za nyumba tangu ikianza chini mpaka ikafika juu.
mimi nikwambia nina mradi.
Mbona unitumie zile picha? Mradi ni wangu na wewe.
Mradi nikwambia tuna mradi Kenya.
Brighton the PL Street ni chafu. Ni chafu.
Sasa kwa ule utaratibu vile nimekuambia tumetoka kwa ofisi, unajua mimi huwa siku zote napenda sana nikianza kazi, ninafanya kazi hadi naimaliza.
Ni vizuri.
Na kwa sababu ulinitafuta na umenililia na pia nimeona yale ambayo unayopitia, nimeamua nitakusaidia hadi wakati wa mwisho kabisa.
Hiyo ni vizuri.
Lakini pia anayesaidiwa pia naye lazima aonyeshe ule ukakamavu wa kusaidiwa.
Ndio hivyo, ndio hivyo.
Sasa ndio niulize hivi, wewe unasema mzee alikuambia ameenda nyumbani.
Aliniambia anaenda nyumbani na mimi niende kwetu. Hata vile tunaongea hivi, najua ako kwao.
Unajua ako kwao. Wewe uko na hakika unajua ako kwao.
Najua ako kwao.
Si vibaya ako kwao. Sio hilo ambalo limenileta hapa hivi. Unajua hii fimbo ya Musa iko na mambo mengi. Na kwa sababu hii fimbo ya Musa iko na mambo mengi na utaratibu wangu nafanya kazi kwa mwelekeo. Pia niseme tu kuwa kwa wale ambao mnaniona mara ya kwanza, naitwa Dr. Ondigo, msaliwa wa Kenya, na ninasaidia watu nje ya Kenya, ndani ya Kenya, kokote mahali uliko. Si lazima tuonane uso kwa uso, lakini ikiwa kama Roho wa Bwana amekutuma na amekuambia unahitaji usaidizi kutoka kwangu, kitu ya kwanza ile nauliza, je, uko tayari na uko na nini? Napatikana vipi? Ninapatikana katika kwa mtandao pale ambao ni WhatsApp, na kijana wangu Brighton nafikiri atawapatia mbinu ama atawaelekeza mbinu ya kunipata. Kwa hivyo hivyo ndivyo ninavyopatikana. Napatikana all over the world, especially US, Canada, Australia, Uarabuni. Unaponitafuta na umenipata, msaada wako huo unapatikana. Labda mtashtuka sana niko wapi hapa hivi. Niko mahali ambapo nataka kumuonyesha Rosi mahali ambapo mzee amejenga nyumba ambao ilikuwa inafaa iwe yake, lakini ikabadilishwa ikapelekwa kwa yule ambaye ni mke wa pili. Maana wamefanya ile harusi ambao ni ya, how do we call it? Ile
Ya kinyumbani ile.
ile tunaweza sema ni ile harusi ya advocate na advocate. Naweza sema hivyo kwa sababu wamefanya. Lakini leo si hayo ambayo yameniweka hapa hivi. Nafikiri kwa yule ambaye anajaribu kuangalia mtaona niko kwa maeneo ambayo ni ya kupendeza, si kama yale maeneo ambao unajaribu kuangalia nini, unaona tofauti ya kule na hapa ni nini unaona?
Maeneo mazuri. Naona. Naona hata weather yenyewe imekubali.
Weather yenyewe imekubali.
Imekubali.
Jaribu kuangalia majengo vile ambavyo kuko, unaona kuna utofauti. Kuna utofauti.
Tena kubwa sana.
Sasa huku ndio sehemu ambao mzee wako ameinvest.
Huku sasa kwenye haya mazingira, kwenye haya manukato.
Hapa. Kwenye haya mazingira nafikiri kama yule mwenye anayetushikilia ama anaye ni director anaweza angaza pande ile, kwa sababu kuna kitu kiko pale.
Wow.
Pale unaona pale hivi, labda nisimame tu hivi nielekeze kule.
Jengo naona.
Nikisimama hapa nikielekeza hivi mahali fimbo ya Musa inaonyesha, pale kuna mambo.
Nimeona
Pale kuna mambo.
kuna mjengo.
Sasa hayo sio yale ambao nataka kuzungumzia kwa saa hii, lakini mimi nataka nikuelekeze na nikuambie kuwa hivi ndivyo tunaenda na kuna mambo mazuri nataka nikuonyeshe, kwa sababu mzee alikuambia ameenda nyumbani.
Na nimeona hata nimekumbuka picha. Mjengo ni ule ule.
Umekumbuka picha kuwa
Zenye nilikuwa natumiwa.
unamaanisha nini? Kwa sababu hakuna kitu nimekuambia tu uangalie ile nyumba, na pia kuna nyumba zingine huko hivi.
Nimeiona tayari.
Aha, haya. Kuna tofauti umeilinganisha, umeifananisha ama?
Hakuna utofauti. Ila penye nilikuwa ndio kwangu, hapana. Nyumba ilikuwa natumiwa kabisa exactly. Hata nikiangalia vizuri, mjengo ni ule ule.
Huu sasa. Sio hii ama ile?
Ah ah.
Sawa sawa. So katika huu mwelekeo ujue kuna mambo ambao yamejificha kati yenu na mzee. Uhusiano wenu, uhusiano wako na mzee umekuwa vipi? Kwa sababu
Uhusiano wangu na mzee haujakuwa vibaya. But ile alifika tu mahali na akabadilika. Wajua kuna ile unaweza kaa na mzee umwambie baba nani, twende right. Na mnaenda right kama mke na mume.
Yaani alibadilika kwa njia ya kimapato ama kwa njia aina gani? Unajua kuna kubadilika kwa njia
Okay, kando na kulea, mapato, nini, school fees, yeye hajabadilika hapo. Lakini sasa maelewano, huo muda ndio hanipi, maelewano pia hakuna. Kila nikimjaribu kumwambia twende hivi, ana kanzo. Sijaelewa shida nini na sijaelewa ni kwa nini.
Na unajua vile pale ni tuliwapokea pale airport. Mimi swali langu hadi leo inajiuliza, ulikuwa unajua hako na bibi mdogo? Wewe ulikuwa unajua hako na mke mwenza?
Hakuwahi niambia, hakuwahi niambia. Ilikuwa kama surprise kwangu pia.
Oh. Ah, sawa. Kama surprise.
Yeah.
So hiyo ndio siku ya kwanza kumuona.
Kumwona na hapa hapo tena sijamuona.
Na hapo hapo tena hujamuona tena.
Sijamuona tena.
Aha. Okay. Sasa najaribu kukuambia kuwa mahali ambapo tumefika, hii compound ni ya mzee.
Hapa ndio kwa mzee.
Hii compound ni ya mzee. Vile unavyoona, simame hapa nifanye jambo la imani. Tunaingia kwa hii compound. Naona hii compound.
Nimekubali.
Nataka nifanye jambo la imani kwa utaratibu ya fimbo ya Musa, vile ambavyo ulinielekeza nimefanya vile. Niko katika nyumba ambaye ni ya Mark. Nitumie vile ambavyo utakavyo. Wacha mwelekeo wa fimbo ya Musa ukafanya kazi, na mengi yatakayojifichua na kujitokeza, wewe Mungu ingilia kati. Nina kanzo nguvu zote mbaya ambao zitaenda kujitokeza na kufanya kazi yangu kwa utaratibu wa fimbo ya Musa kuanzia saa hii na hata kuendelea.
Amina. Unasema hii ndio compound. We kuzuri.
Nafikiri ukijaribu kuangalia hii compound,
Kuzuri, kuzuri.
hii ndio compound ambayo inafaa iwe yako. Hii ndio nyumba ambayo imejengwa, ulijengewa kwa ule utaratibu ambao sijui kama ilibadilika, lakini hii ndio nyumba ambao inafaa iwe yako.
Kai. Aha. Na ikabadilishwa. Naikumbuka hizi picha nakwambia ninazo, si eti sina, ninazo. Eh? Mjengo natumia mjengo mzuri kabisa. Nashangaa naenda wapi?
Kwa hivyo ukijaribu kuangalia compound, hii ndio nyumba ambao ni yako.
Unaona?
Lakini kwa sasa yale majina ambayo yameandikwa pale ni majina tofauti, si yako, si majina yenu. Hata si jina ya Mark, ni jina ya yule msichana.
Na ndio nilikuwa nashangaa jana. Eh?
Jaribu kuangalia kwa huo utaratibu wote, hii ndio nyumba. This is the compound ambao picha zilikuwa zinapigwa zinatumwa.
Ndio maana nilikuwa nashangaa penye tulikuwa si penye nilikuwa nitakana niingie. Kai. Kuzuri. Dok, unaona mwanaume vile alinicheza?
Alikucheza lakini sasa ndio compound yenu, ona?
Unaona vile alinicheza? Ha?
Mtu ameendelea.
Mjengo wangu akachukua akapatiana kwa mwingine. Ha? Alafu mimi ananiweka huko kwa ile kichaka, si ndio?
Ni kichaka ama ni nyumba?
Ile sasa ni nyumba gani? Ile ni nyumba gani?
Ustaarabu eh?
Naona nakumbuka picha za mwisho zilikuwa na kila kitu.
Hii ndio nyumba sasa. Jaribu kuangalia hiyo nyumba yote hiyo. Hii ndio nyumba. Hii ndio nyumba yote hivyo vile tunavyoenda. Jaribu kuangalia ni imejengwa kwa ustadi nzuri sana, nyumba nzuri ambao inapendeza.
Tena sana. Nyumba nzuri sana. Sana. Lakini mbona mwanaume anifanyie hivi?
Pana Na unajua nyinyi mnapoenda kule nje huwa mnajisahau, na hiyo ni kitu ambayo nitaendelea kusema sana, huwa mnajisahau.
Mbona anigeuzie?
Na katika ile kujisahau lakini sasa kuna kuaminiana kati yenu sasa saa hii hapa hivi kuna kuaminiana.
Siku ni ile kuaminiana, unaona, na mtrust.
Na unajua kuna mambo makubwa bado hujaona.
Sasa ndio unaona?
Kuna kuaminiana kufikia saa hii. Tuingie.
We. Ona nyumba sasa. Nyumba nzuri kweli. Kai. Haki ya Mungu, hii ndio nyumba yenye nilikuwa natumiwa ikijengwa. Ile nyingine hadi sijaitumiwa. Hata sijaionyeshwa. Ile sijaionyeshwa. Na ndio maana ulikuwa unaona nikiwa na wasiwasi.
Hujawahi onyeshwa vipi? Wewe picha zenye ulikuwa unatumiwa ni picha aina gani?
Ni za hii nyumba. Kutoka chini hadi juu. Ile sijaitumiwa.
Lakini ulikubaliana kuwa pale ni kwako.
Lakini nilikuwa ndio kwangu.
Ndio kwako.
Huko ndio penye majina yangu iko.
Haya, wacha tuingie ndani.
Title yangu inasoma huko.
Kama kuna mtu,
Ni kama hakuna mtu.
kuna watu, tuingie tu.
Ehe.
La, kuna watu wanaongea juu. Umesikia kuna watu wanaongea juu?
Nasikia kuna watu wanaongea huko. Ama walirendisha.
Nafikiri. Hapana. Nafikiri watu wako.
Sasa unaweza kuwa kina nani juu kama ni mzae aliniambia anaenda home.
So alikwambia anaenda nyumbani.
Yeye aliniambia anaenda home. Mimi najua sasa ako kwao kwa mamake.
Una hakika alikwambia mnaenda nyumbani?
Aliniambia hivyo. Ha? Mimi aliniambia anaenda home. Unaona? Anaweza kuwa nani akujua anaongea. Alafu tena wana mtoto nini? Kai.
Sikia kuna watu wanaongea juu.
Ndio nakwambia labda ni wapangaji. Lakini mimi najua baba Nana ako nyumbani. Mimi chenye naelewa baba Nana ako nyumbani. Hey.
Ni nyumba nzuri.
Sana. Nyumba ni nzuri ajabu. Si mbaya. Aki ilikuwa ni nyumba yangu.
Ilikuwa ni nyumba yako.
Hii ilikuwa ni nyumba yangu. Juu hata nikipiga zile picha naiona kabisa kabisa. Sasa sijui shetani aliingilia wapi mpaka ikabadilishwa. Sielewi.
Una hakika kama kuna mtu hapa ndani? Kuna mambo mazito.
Kunaonekana ama labda walibadilisha lodging, mbona mataili mingi. Naona kitchen.
Nyumba nzuri.
Na nikapigwa picha nikaambiwa, mama, this is our kitchen. Penye tulienda hata sijui kama kulikuwa na kitchen. I don't know. Siwezi kumbuka. Kila kitu nilikuwa napigiwa simu naonyeshwa kabisa. Mpaka video call.
Ulikuwa unapigiwa simu na nani? Nani alikuwa anakupigia? Ni mzee ama ni nani?
Mzee ananipigia mpaka ananitumia picha.
Mzee ndiye alikuwa anakupigia.
Mpaka sometimes ana video call kama amekuja huku.
Kuja.
Nataka tupande hapa juu. Koja, tulia. Huyu anayeongea ni nani?
Haki ya Mungu ni mzee. Twende.
Tulia. Nataka unifuate tu pole pole. Twende. Sikiza, nataka unyamaze kabisa.
Kai. Kai.
Hauna softener hapa? Rubber there is no softener?
Kai.
Hapana, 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 hapana. I won't accept this.
Wallahi huyo ni mzee.
This is towel. Hata angalia vile nyingine inakaa kama it cannot be in my room like that. Eh? Yeah? Angalia hiyo, unaona hiyo towel. Inakaa sio white tena, inakaa kama cream. You should make better. Huh? Hey, come on. Who are you? Why are you knocking at my bedroom like this?
Mark.
Ah! Rosie!
What?
What are you doing here?
What are you doing here?
What are you doing here?
Na expect uko home.
I'm home.
Uliniambia unaenda nyumbani.
I'm just home.
Who is this lady?
This is yeah.
Who is this lady? Na mnafanya nini kwa rumu?
We ni nani? We ni nani?
Nini unafanya kwa rumu na mzee wangu?
Mimi ni house manager, nimekuja kupanga vitu zangu
Why being violent? Why
At house manager,
hapa.
are you being violent?
what do you mean by house manager?
Why are you being
Nimekuja kupanga vitu zangu.
Kile kinyangarika kiko wapi?
violent? Wapi? Why are you being violent?
Violent vitu gani?
Why are you being violent?
Baba nani, this not nini bwana.
This
Mbona unafanyia hivi?
is somebody's house. What are you doing here?
At somebody's house, my house.
Yes. No, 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 not your house.
Hii si nyumba tulikuwa tunajenga na wewe?
No, no, no. This is not your house.
Eh?
This is not your house.
Ni kwako umewekwa ama ni umeoa?
Didn't you go to, were you not in the other plate?
Which place?
That the other, yesterday.
Ushainionyesha shamba lingine?
Where? No, no, no. That is the place.
Ushainionyesha kwingine?
That is your place.
Which place?
This is not your house. Come on, be reasonable.
Ushainipeleka huko?
This is not your house. Have I brought you here? Have I brought you here?
You are not serious.
No, no, no. I'm asking a very simple question.
Zile picha zenye ulikuwa unanitumia ukiniambia this our house, ilikuwa ni nyumba gani?
That told you that's my house. I didn't tell you this is our house. Remember my words.
At your house.
Yes.
Umesahau tuko mwili moja?
No, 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 no. Niko na mke mwingine Nairobi.
Isitoshe, uliniambia unaenda home.
Niko na mke mwingine.
Hapa ndio home.
Yes, this is my house. And the other lady.
Hapa ndio kwa mamako.
Yes. No, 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 no. Kule nilitoka jana na niko hapa sasa.
Atulitoka jana na ukalani hapa.
Yes. Nowadays, unajua, traveling is a joke.
Imagine you are not serious.
There's an airplane, there is...
You are not serious.
No, no, no.
Kile kinyangarika kiko wapi?
But then, I'm asking.
Eh?
Mimi sijui, uliza bwana
Do not...
Kile cha United Boss Lady kiko wapi?
yako. Mimi niko kazi yangu, uliza bwana yako penye ameenda.
Kile kimutu chako kiko wapi?
Oh, do you have to know? The issue is this.
I have to know kiko wapi? Na isitoshe, ni nini mnafanya kwa room?
The issue is this. Oh, she's working.
At working kwa room.
She's working. Yeah.
Na uko kwa room?
Is it number? First and foremost, you're trespassing.
At trespassing.
Yes.
Am I trespassing kwa nyumba yangu?
No, it's not your house. I showed you your place.
Hujanionyesha baba, hujanionyesha.
Where were you yesterday?
I was not there.
No, where were you yesterday?
Hata sijui, mi what I'm expecting, hii ndio nyumba yangu.
When you called me, where were you?
Mimi nilikupigia simu, simu zangu unashikanga?
Mm-hmm.
Simu zangu wewe unashika?
We talked yesterday.
Tuliongea na wewe lini mwisho? Don't lie. Tuliongea na wewe lini mwisho?
Oh.
Tangu tukue airport na ukaniambia una travel.
Where were you yesterday?
Okay, hapa ndio home, hapa ndio ocha.
Mm-mm.
Eh? Hapa ndio ocha.
Nimeenda Ocha over the weekend, I have come.
Mbona huku unashika simu zangu?
Oh, you know, network issues.
Network.
Hebu ngoja Mark, just a moment.
I was very busy.
Pole for interruption tafadhali. Labda unaweza shindwa tumefikaje hapa hivi kwa sababu huyu hajui.
That's what I'm wondering. Why is she, how come, how she come here?
Hakuna kitu ambao inafanywa kwa utaratibu ambao naofuata mimi nikakosa kujua. Unaona hii fimbo ya Musa ina mwelekeo ambao ni wa ajabu. So usije ukastuke kwa sababu gani ambayo yamefika hapa hivi.
But I can't, I don't believe, I think you're this, that.
Kuna kitu nataka niulize tafadhali.
Uliza.
Hebu kaa pale, keti.
Mi hadi ya malazi wanalalia nitakaliaje?
Keti. Ah, keti, nimekuamuru kae. Nimekuamuru kaa. Wapi nani? Bibi ya huyu ako wapi mdogo?
Bibi mdogo, hebu muulize penye ameenda. Mimi nilikuwa kufanya kazi yangu, sijui penye ameenda.
Na kwa nini unauliza huyu anafanya nini bedroom?
Si ndio nimempata bedroom. Na heshima ya nyumba inakuanga mwanaume.
Huyu si alikuwa airport. Nafikiri niliona huyu airport.
Alikuwa airport. Hata mimi nilimuona. Lakini maajabu ni huyu kaniambia anaenda nyumbani, leo ako bedroom na
Mwanzo ningependa sana
Unajua mimi hupenda sana kufanya kazi yangu kwa mwelekeo mzuri, eh? Kwa sababu sitaki labda umwekee huyu makosa kuwa labda kuna jambo lolote ambalo linaendelea na mume wako. Ndio sababu nataka ni kutoa hiyo wasiwasi kuwa huyu kazi yake ni gani? Si yeye ameajiriwa kufanya kazi hapa hivi?
Yeah, yeye ni house manager.
Ana ubaya gani kufanya kazi kwa bedroom ambayo ni ya bosi wake?
Okay, hana ubaya, lakini kinachoniuma ni huyu, mimi najua ako home. Unaona? Tangu tutoke airport, calls zangu hashiki, hatuongei. Mimi hata nikikuja nilijua ako wapi?
Jana tukiwa pale kwako, ile nyumba ambao umeonyeshwa ni yako, ambao ulikuwa mzee hataki kukuonyesha, nilikuambia huyu hajaenda nyumbani.
Eh, uliniambia.
Umeamini kuwa kwa hapa hivi?
Hapo nimeamini.
Sasa kuna kitu nataka tufanye. Wewe ondoka. Wewe huna makosa yoyote hapa hivi. Wewe ondoka. Wewe ondoka. Wacha huyu aondoke ili mzungumze nyinyi wawili ama sisi watatu, mzungumze kama bibi na bwana ambao mko na malengo mazuri katika maisha. Unaona? Kwa sababu staki leo hii mimi naonekana hapa hivi unamwekea yule makosa kuwa anafanya nini na bosi wake bedroom. Yule ako na haki yoyote ya kuwa kwa bedroom kwa sababu hiyo ndio kazi anafanya. Unaona? So hiyo jambo la kwanza toa kwa akili kuwa hakuna jambo lolote linaendelea kati ya huyu na house manager. Umekubaliana na mimi? Sasa Bwana Mark, pole kwa kuingilia kwa sababu singetaka sana nione yule dada huyu anataka kuleta picha ambayo haiko kwa mawazo. So ndio sababu naona nimemkatisha na nimemtoa kwa sababu ninayo mamlaka, ijapokuwa hapa ni kwako. Sasa mimi ningependa sana niwaulize nyinyi wawili, uhusiano wenu nyinyi wawili kama bibi na bwana. This is the first lady, kuna second lady. Wewe ile kitu ambayo unataka kukubaliana ni kuwa huyu ana bibi wa pili na tayari ushamuona.
Yeah.
Aha.
Hiyo sikatai.
Aha.
Na ni vyema pia akiwa huko aniambie niko wapi? Akuwe mkweli tu.
Kwa hivyo shida ni kutokuambia mahali aliko.
Mbona kunificha? Akanificha, nikakuta bibi airport. It was like a surprise, unaona?
Unakumbuka vizuri pale airport. Ulifanya drama mingi sana.
Drama gani?
Uliniaibisha sana.
Mapenzi yanauma.
Unajua mambo mazuri, mtu ambaye ana heshima na mumewe anasema hivi ndio kunaendelea, tutazungumza nyumbani. Mimi nataka ulianza kurukaruka, kulalalala chini, kulialia.
Hakuna.
Mahali pale kuna wageni wengi wa kimataifa.
Sikiza. Sikiza babake.
Ulifikiria nilikuwa nafikiria namna gani?
Ungeni alert.
Mimi singekuwa mimi wewe ulikuwa na surprise yako, mimi nikawa na surprise yangu.
Ungeni alert. Uniambie tunaenda but kuta happen hivi na hivi. That okay, wale walikuwa ni rafiki zangu.
Na surprise ukiniambia, mume wangu, kuna kitu nimefanya kizuri kule nyumbani cha huku kwangu, hiyo ilikuwa ni kuonyesha kwamba mimi sina uwezo wa kusaidia.
Si hivyo.
Ilikuwa dharau.
Ni vile iliniuma juu hayo ni madharau. Yule mwanadada uliona vile alikuja akakuhagi. Why me? Mbona hakunihagi mimi?
Si ni mke. Mbona kuhug wewe?
Heshima inaanzia kwa mwenzako.
Wewe ni mke mwenza. Na kwanza wewe la kwanza ulikuwa na ugomvi, ulikuwa na vita, ulikuwa na kidogo nusra unitusi.
Angenihagi anisalimie. Sababu sikuwa aware. Singekutusi.
Nusra unitusi.
Sikuwa aware. Lakini ungenialert. Hata leo hii ungeniambia niko kwa mwenzako.
Lakini kwa yale yote nimekufanyia, nimekupeleka ng'ambo, nimekupeleka ng'ambo.
Mimi singekuja hadi huku.
Nairobi, Amerika unaishi nyumba nzuri, una gari lako unaendesha. Mbona haya mambo mengine yakusumbue?
Hiyo haijalishi. Hiyo haijalishi.
Inajalisha kwa na nyumba na
Kunijali pia ni kitu cha maana, na ujue pia nina hisia na ninaumia, eh? Mimi ni binadamu pia.
hapo siwezi kataa, hapo siwezi kataa.
Eh?
Walakini ukiweza kufanya mizani ukaona kule Nairobi ni kule Amerika, nani alikupeleka Amerika?
Ni wewe sikatai.
Alafu na kule hakuna dharau, hakuna dharau.
Sasa juu ulinipeleka Amerika, turudi kwa haya dharau zote, zikuwe ni hizi dharau zote. Bibi anakuja, sina kopi.
Sisi ni wazee wa Kiafrika.
Leo hii umemjengea nyumba kama hii, sina kopi.
Wazee wa Kiafrika unajua lazima waangalie mambo hapa na pale.
Hapana baba nani, watu hawaishi hivyo na watu wafanye hivyo.
Mimi ni mzee wa Kiafrika. Hii nyumba tukubaliane kwa uzuri na kwa ukweli. Hii nyumba haiko kwa jina letu si mimi na wewe. Kwa hivyo watu wakija hapa, ukiti kwenye kitanda, unaketi kwa kitanda cha wenyewe.
Sikatai. Mbona unitumie picha za uongo za nyumba tangu ikianza chini mpaka ikafika juu?
La pili, mimi nikwambia nina mradi.
Mbona unitumie zile picha? Mradi ni wangu na wewe.
Hapana, nikwambia tuna mradi Kenya.
Mark, samahani kidogo. Naweza angalia hiyo nakala ambayo uko nayo.
Hii ni private documents. Ulikuwa unatakaje tena na documents zangu?
Sawa, it's okay, it's okay.
Documents zangu very private.
Mark. So hii mali yote una transfer kwa mke mdogo.
Hii nyumba ni yake, so iko kwa jina lake.
What about your kids?
Oh, my kids. Oh, my kids are very well catered for. They are very well catered for.
Imagine you are not serious. Kai. Hebu sema sio wewe.
Your firstborn child in America yuko na nyumba.
Ah ah. Baba nani, niambie sio wewe. Uko na kitu ndani yako.
Na hapana, hapana, hapana.
Ni vile ujielewi.
Hapana, hapana.
Imagine hauko serious.
Sasa wewe shida iko wapi?
Yaani mpaka hata hii gari pia umetransfer kwenda kwa mwanamke
Ulilishwa nini?
Oh,
mdogo.
Mamangu we.
she must have a car when she's driving. Hata nyumba Nairobi na Amerika siko na uko na gari lako kwa jina lako.
Hebu sema umechanganyikiwa.
Ngoja ngoja. Amerika siko na nyumba yako, uko na nyumba na gari lako.
Doc, namwona ni kama amechanganyikiwa. Si bure.
Mark,
Aki kuna vitu zinamdrive.
Huyu ana haki,
Mark,
Si Mark mwenye mimi najua, si
ana haki. Huyu
Mark,
babake mwenye mimi najua.
ana haki, ana haki hivi hivi.
Mark, nataka nikuulize jambo.
Ana haki ndio kusema nini?
Niulize jambo.
Are you the one?
Mimi kwa wewe unifahamu, mimi niko vile vile.
Sio yeye.
Nikija Kenya, huyu niko na huyu, niko na huyu. Nikienda Amerika niko na huyu. Kwani kuna shida?
Yule hadi haja kuzalia, umemwandikia kila kitu.
Are you aware?
Imagine uko out of your senses.
Mark?
Anakuwa anamaliza shule. Huwezi, unajua tungeharibu masomo yake. Sasa amemaliza shule hivi, mambo itakuwa safi.
Hey.
Hata tuzalia mtoto mwingine. Wewe usijali.
Utalia, utalia.
Utakuwa mama kambo.
Nakwambia utalia.
Utakuwa mama kambo. Wewe furahi, familia inakuwa kubwa, inakuwa kubwa.
Ngoja amalize kusoma. Ah ah.
Wewe fanya tufanye hivi, tukubaliane.
Ngoja amalize kusoma, utajuta.
Mahali ulikuwapo jana, mimi sasa nitakuanza mradi wako.
Utarudi tu huku. Unaona pale penye nimenunua, pale penye umenijengea? Hapa hapo ndio penye tutaishi mimi na wewe.
Pale pale nitakujengea, nitakujengea, nitakujengea.
Si umemsomesha? Amemaliza? Na umemwandikia kila kitu?
Kwa sababu ukijaribu kuangalia na shamba, kuna nyumba na shamba.
Ushaenda kwa kina huyo msichana?
Oh, mama hukumuona siku ile?
Kuna vitu ulikula.
Eh? Hapana, hakuna kile tulikula.
Kuna vitu ulikula.
Mimi ni mtu ambaye nimesoma sana.
Walai, sio wewe mwenye najua. We,
Mambo haya hayaniguzi. Ah, come on. Ona Rose, unakutana nami leo?
acha nikwambie.
Hii ni mara ya kwanza kweli tunakutana? Miaka hii yote umenijua.
Si babake mwenye mimi najua.
Hebu nikuulize.
Huyu ni mwingine. Walai, huyu ni mwingine.
Hapana, mimi ni ule ule. Ninakuelezea kwa kinagaubaga kwamba wewe una sehemu yako. Kwanza ile ona ni ndogo sana. Ile yako ni kubwa bwana.
Alafu uko comfortable.
Iko very, very big.
Yaani uko very comfortable.
Ile kitu tutengeneza pale kitu kifahari, fahari, fahari hivi. Mbona una wasiwasi? Mbona una wasiwasi? Umekosa kuniamini? Ulikupeleka Amerika, itanishinda hiyo.
Sikatai. Yule mwanamke alikupea nini baba? Niambie tu alikupea nini?
Mapenzi tu, mapenzi, mapenzi tu.
Ati mapenzi tu. Hivi mimi nakupeanga nini?
Na pia unanipa mapenzi. That's why sikuwa na wasiwasi mkutane, mjuane ili tuwe na amani, na amani.
Eh. Yaani hadi gari la juzi tu, gari la juzi tu.
Gari, gari.
Oh my dear.
Gari tu, gari tu. Mbona una wasiwasi namna hii?
Aki si bure, si bure.
Ile shamba kule karibu na mama kule tunaenda ni Geshagi huko ni shamba nani? Hisi ni yako. Huyo ndio aendi kule. Huyo ndio utaenda kule.
Acha nikwambie sio wewe. Aki sio wewe.
Mimi ni mimi tu.
No, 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 no.
Mapenzi yetu, mapenzi ni makali. Hey, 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 hey.
Huyu si babake mwenye mimi najua.
Rosie bana, mbona una wasiwasi?
Ni wewe.
Hizi mambo ni mambo kidogo.
Niko na wewe hapa?
Na tuko na wewe tu. Amerika tunarudi hivi karibuni, hata tutakaa sana, tutakaa tu muda mwezi mmoja tu hivi tunarudi Amerika, tunaenda
Sioni. Labda
Na Mark
Amerika.
urudi in your senses.
ni wacha tu ni wakate kidogo. Kwa nini huku unataka kumuonyesha huyu kuwa ile nyumba ndio yake?
Alafu.
Aha. Unajua tulipoenda kwa hoteli jioni hiyo, akaleta rapsha mingi sana. Nikaona nikimwonyesha pale kutakuwa na mambo. Hata sijui mbona alienda kule kwa sababu sikutaka
Na alienda pale kwa mwelekeo wangu. Hata hapa kuja hapa
nilikuwa hata
Eh?
amekuja kwa mwelekeo
ulikuwa
Hata hapa hajai nionyesha.
wangu.
unajua sasa ilikuwa nimpeleke polepole, nimfikishe tuanze kupanga, tuchore, tulete architect achore, engineers wakuje, ndio mpango niko nayo.
Eh.
Mark, tangu ununue ile shamba umeenda pale mara mbili. Ni ukweli ama ni uongo?
Ah, sasa hiyo
Umeenda mara mbili. Tukubaliane tu, si umeenda mara mbili?
mara mbili kweli?
Ni mara mbili. Mara ya kwanza wakati ulikuwa unanunua shamba, mara ya pili wakati ulienda kulipa watu ambao walikuwa wanajenga pale.
Mjengo kianza. Eh.
Unaona. Sasa nilikuwa nataka sasa tuende sasa na yeye. Tusiwe tu tuna mazoea mingi.
Ikiwa Mark, kwa huo utaratibu kama uliweza kuwa kwa sababu fikira zako mara ya kwanza kujenga hii nyumba ilikuwa ni ya huyu. Mlipokutana na huyu mrembo, fikira zako zikachukuliwa, na nataka nikwambie kuwa Mark, you are not the one.
Ah, ndugu yangu mimi hapo mimi siwezi kubaliana na wewe.
But the end of the day utakuja kukubaliana na mimi.
Hii ilikuwa ni mapenzi ya kawaida na huyo unajua saa zingine mzee akipata
Na ni kwa nini uliamua kuharakisha kujenga ile nyumba?
gani hiyo?
Ile mahali huyu jana nilimpeleka.
Hiyo ndio sababu lazima ionyeshe kwamba imemilikiwa na mtu. Unajua siku hizi Nairobi kuna mambo unakuwa ukiwa mbali watu wanaweza ingilia pale wakachukua. Unajua hivyo hii mambo Nairobi ni pabaya sana.
Kwa hivyo ikajengwa tu.
Jengo haki ilikuwa tu Kitu cha kwanza anza, lakini sasa ile kitu ndio kutengeneza pale dada.
Kama kiota tu.
Aya, ya Rosie, Rosie, utajifikiria uko pale kwa Ruto pale.
Mimi nakwambia umejiuza. Unaona hapa? Hapo umejikoroga. Yaani huna chako.
Hapana, hapana, hapana. Sasa
Walai.
So na Mark, Mark, hii transfer, ngoja, hii transfer ambayo naona huyu bibi yako mdogo ameenda kufanya kwa bank, unajua itakuja kukuaffect.
nikija hapa nakaa na huyu dada nikifanya hiyo mradi. Unajua ni lazima nikuwe Hii transfer is very important because kuna kitu tunajaribu kutengeneza mahali ili need hiyo pesa iingie hapo haraka haraka, lakini pesa ya huyu nayo iko sawa sawa. Unajua sasa kama uko na bwana ndugu yangu, yeah,
Dr. Ndigo.
Ati ameenda kutransfer pesa
doctor.
Kuna pesa ambayo imeenda kutolewa kwa akaunti yake kwenda kwa akaunti ya yule msichana.
from account yake kwa account yake. Oh my dear.
No, mambo hii tunafanya kila mara hapa na pale. Hata hii mambo hii nyumba ikifanywa aende ni supervise. Unaona supervision yake ni mzuri sana.
Mimi nakwambia usharambishwa.
Hii alifanya kazi nzuri sana.
Ah, ushali. Limbwata nayo ushakula.
Mimi namwamini sana huyo dada.
Ah, ushakula.
Huyo dada, that girl is very sharp.
Unamwamini sana, si ndio? Kuniliko mimi.
No, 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 I didn't say that.
Tumezaa watoto hao wangapi?
Don't put word.
Utaniambia huo miaka 2?
Si unaona hata hamko mbali, hamko mbali, hamko.
Msichana mdogo kama huyo?
Wewe unajua shughuli ambayo amenifanyia mahali.
Msichana mdogo kama huyo? Shughuli gani?
Sasa si katikati
Mark,
Kama sio pesa.
maneno.
kuna kitu nataka kukuambia na hiyo utakuja kukumbuka na bibi yako atakumbuka.
Ehe.
Kile kitu huyu msichana amekupangia ni kitu ambao ni ajabu. Kwa mwelekeo wa hii fimbo ya Musa, ile kitu huyu msichana amekupangia, mimi ningekuzii kama ingewezekana, keti na bibi yako.
Na tulee watoto.
Sikukatazi kuwa na yeye, lakini uketi na bibi yako, mfanye mazungumzo, ikiwezekana hii mali ambayo unaendelea kutransfer kwenda kwa jina yake, ikiwezekana just cancel.
Nakusikiza daktari, nakusikiza, nakusikiza.